Promota wa pambano kuu, watu wengi kinachokuwa ni kitendawili kwa wakati huu ni Kidunda kutotokea kwenye pambano lake, na ndio pambano ambao ni main card. Kwako wewe hii ikoje?
Kwangu mimi naichukulia kama changamoto, sichukuli serious sana. Naichukulia kama changamoto na naelewa hofu yake, sababu ni mara ya kwanza kucheza nje ya promotion ya meneja yake. Kwa kama ni real champion, aje approve kwenye promotion zingine. Kwa hiyo tunataka kuona uchampioni wake uko wapi. Aje acheze kwenye promotion nyingine to prove yeye ni champion kweli.
Lakini watu wanaweza wakawa wanajiuliza labda kuna vipengele vya kimkataba ambavyo labda mkumalizana au kuna sehemu
Nimekwambiaje, mpaka sasa mimi ndo promoter wa kwanza ambaye nimeshalipa hela zote. Mpaka sasa hivi sidaiwi na bondia yote. Hela yote ya mabondia wa ndani wa nje nimeshaingiza kwenye akaunti ya TPBRC. Nimeshalipa hela ya maofisho. Kiufupi sina mtu anayenidai kuhusu kazi yoyote ya event. Na nimefanya hivyo sababu sisi tunafanya vitu kiprofessional na mechi zetu sio za mchongo. Na ndio maana umeona maofisho yote wametoka nje kwa sababu tunataka fair game. Kwa kama mtu ameogopa sababu ameona ujanja ujanja hamna, aseme. Ila kama hajatokezea amevunja mkataba, basi tuna sheria itafanya kazi.
pengine labda kwa haraka haraka kwa kujiuliza wewe binafsi umejiuliza ni kwa nini Kidunda hajatokea?
Mimi naona ameogopa, kamuogopa Patrick. Patrick mkali. Mfuatilie, ulizia watu, yule bondia. Yule bondia kwanza alipiga simu 1 week before. Akaniambia promoter, nimeshamaliza mazoezi, nasubiria tu kumpiga Kidunda. Kwa hiyo sifanyi mazoezi tena. Kwa hiyo ukiona mtu anajiamini hivyo, Patrick ni bondia kweli.
Na kama ikatokea leo kwenye uzito hajatokea, kesho kwenye pambano pia hajatokea,
Hilo liko nje ya uwezo wangu, na waachia wahusika wenyewe, viongozi wa ngumi za kulipwa nchini. Kuna maofisa hapa ABU, wao watalifanyia maamuzi. Kwa upande wangu mimi kama promoter, mimi nitaenda naye vile ambavyo mimi nataka niende naye, alipe fidia ambazo amezisababisha. Kama asipocheza itamgharimu alipe fidia zote za gharama ambazo tumezinini. Na nasikia raha, nimeona kumbe najua kuchagua mabondia wakali hadi watu wanakimbia. Kwa hiyo yani na I'm proud, nasikia raha.
Inaonekana bondia Patrick anaonekana kufurahishwa sana kuja hapa Tanzania. Kipi cha ziada hasa?
Ana uhakika, yani anajua anakuja kumtoa mtu knockout. Yule ni bondia, ana uhakika na anachokifanya.
anakusikia kwa wakati huu, pengine Kidunda, ongea naye sasa.
Mimi naona aheshimu cha kwanza mkataba na janja janja ziache. Maneno yamekuwa nyingi mengi yani sana. Mara tunasikia anasema anaumwa, unamkuta anafanya mazoezi kwa kwame pale, anabeba linyundo likubwa. Video mkiangalia ziko YouTube. 2 days ago kama mmeona wote interview alifanyiwa na K9, KC9, KCTV. Sasa mtu anayeumwa hana nguvu, anaomba ongezewe 1 week. Anaweza akanyanyua ule mnyundo ambao hata mimi kama kilo yangu ule mnyundo. Nyie wenyewe mnaweza mkaona, kwa mpaka hapo mtapata majibu. Kwa hiyo asiogope kupigwa, hata kina Tyson ameshapigwa, aje.
Aje ulingoni.
Aje ulingoni.
Ngumi imenyoka.
Imenyoka kama kawaida.
Bondia kama Seleman Kidunda ni nembo, icon ya boxing ya Tanzania kwa historia yake, mahali alipotoka kikazi na kadhalika. Lakini ni bondia ambaye sio muoga. Nachelea kusema hakuja kwa sababu ya uoga, kwa sababu bondia mara nyingi Kidunda mara zote ameonyesha kwamba ni bondia anayeweza kupigana hata ukimtoa usingizini. Kwa hiyo uwekezaji uliowekwa kwenye hii fight, matangazo, udhamini uliofanyika, kwa kweli sijui, yani naomba niseme chochote kwa sababu ni swala ambalo linaweza nikitoa maoni yangu nitakuwa nimefanya contempt.
Katibu, kama Kidunda hajatokea sasa na pambano likafutwa, pengine atawajibika kwa namna gani Kidunda?
Umesema kwamba
Kuna mambo mawili, enda kwenye kamati ya nidhamu ya commission kwa kushindwa kutimiza matakwa na masharti ya mkataba wake.
Na adhabu zake pengine inaweza kuwa?
Inategemea, nafikiri sina kanuni hapa, lakini ni kufungiwa kwa muda pamoja na faini au na kulipa fidia kwa mpromota na kadhalika.
Pengine labda katibu, uwepo wa matukio kama haya,
Ukawashuhudia wakali wa ulingo Ton Rashid AK47.
Uwepo wa matukio kama haya katibu, katika tasnia ya ngumi, uwekezaji ambao unafanyika, tunapiga hatua, tuko pale pale, au kuna elimu bado haijatolewa?
No, narudia tena. Narudia tena, na ningependa waandishi wa habari mnielewe na muelewe. Tasnia yetu inakuwa na hatujafika pabaya, tuko pazuri. Kila siku udhamini unaongezeka bila kujali kiwango tunachokipata, lakini unaongezeka. Na tunatarajia hawa wadhamini, kwa mfano media partners ambao wameinvest kwenye hii event, wamemsupport promoter kwa udhamini, Maana walikuwa wanatarajia main card atakuwa Kidunda. Asipocheza maana ni kwamba promoter pamoja na mdhamini wanaingia kwenye hali ya sintofahamu, kwa sababu Watanzania hawajui kwa nini Kidunda hajaja kupigana. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nasema ni swala la nidhamu. Mabondia wetu wanapaswa na timu zao, kwa sababu mabondia wana timu, bondia ana kocha, ana manager. Mimi naamini Kidunda ana timu imara na timu ya watu wenye weledi.
Sasa muda gani umesalia kwa Kidunda ili iwe rasmi pambano lipo ama halipo?
Saa dakika 40 na dakika 58
Kwamba hajajitokeza ndani ya dakika 58 fight haipo.
mpaka saa 8 kamili, asipojitokeza fight hiyo haipo, kwa sababu anajua uzito unapimiwa wapi na alitakiwa kufika hapa saa ngapi.
Shukrani.
Naam, uzito unafanyika wapi?